Ni mandate ya Mungu, anataka kuuleta ufalme wake duniani, kwa sababu ufalme wa Mungu hauwezi ukaoperate duniani kama wana wa Mungu hawajafunuliwa. Kwa hiyo wana wa Mungu ndio stakeholders wa ufalme wa Mungu, sio Wakristo. Naomba unielewe, sina shida na Wakristo. In fact, neno Wakristo lilikuja kama kebei kwenye kanisa huko Antioch. Walianza kukebeiwa kwamba ninyi ni watu wa Kristo, mnafanana na Kristo, lakini Mungu hakuwa na mpango wa kuwaleta Wakristo, na ndio maana Yesu hajawahi kuwaita wanafunzi wake Wakristo, wala mitume hawajawahi kuitana Wakristo. Walikuwa wanaitana ndugu katika Bwana. Unanielewa ninachokizungumza? Walikuwa wanaitana mpendwa, beloved. Hayo ndio yalikuwa ni maneno ya address walio. Kwa hiyo Mungu alikuwa na mpango wa kuleta wana, na ndio maana Biblia inasema maneno haya, Yohana 1:12 inasema wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anahitaji wana katika taasisi za kiserikali, anahitaji wana katika taasisi za kisiasa, anahitaji wana katika taasisi za kiuchumi, anahitaji wana katika taasisi zisizo za kiserikali, anahitaji wana kwenye kila maeneo. Lakini sio rahisi kuwa mwana wa Mungu afu usiwe Mkristo, kwa sababu ukiwa mwana wa Mungu ni lazima utamfuata Kristo. Tafsiri ya neno kuwa Mkristo maana yake mfuasi wa. Hauwezi ukawa mfuasi kama hujafanyika mwana. Ni lazima ufanyike mwana ili uweze kumfuata kaka yako. Biblia inasema ninyi ni co-heir, yani ninyi ni warithi pamoja na Kristo, Warumi sura ya 8. Kwa hiyo kama sisi ni warithi pamoja na Kristo, Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Hao ndugu wanaozungumziwa ni mimi na wewe. Maana yake Kristo ni kaka yetu katika ufalme au katika familia ya ufalme. Kwa hiyo mpango wa Mungu ulikuwa ni kuja duniani kuwafanya wana wengi. Kwa hiyo tunahitaji wana wengi, sio Wakristo wengi. Tuna Wakristo wengi sana, afu dunia ni mahali pabaya sana. Lakini tukisha kuwa na wana, dunia itakuwa ni mahali pazuri sana pa kuishi.